Okay, Wasafi Festival 2019 Moshi imekuwa kitofauti sana kwa sababu tumeona wenetu kutoka TMK wanaume. Mheshimiwa Temba amekuja na kuru lake hapa. Hapa mtu ambaye kakosekana Chege sijamuona.
Yeah.
TMK wanaume family upya au ni tumekuja kwa ajili ya show ya Wasafi Festival tu, alafu baada ya hapa kila mtu anaangalia mishe zake?
TMK ipo siku zote, sio kama tunaitengeneza. TMK ipo, ile ni alama ambayo tumeweka. Yaani TMK ukiongelea ni kama unaongelea ukoo.
Yeah.
Ukoo uliotoka wewe ni upo na utaendelea kuwa. Nimeona lazima tuje pamoja tuweze kufanya kitu ambacho tulikifanya mwanzoni na mashabiki wakatupenda kupitia huko, walimpenda Temba, walimpenda TMK, walimpenda Ommy, Stiko, KR. Nani baadhi ya watu ambao nimewapata kuja nao, na sehemu nyingine nitakuja na wengine, kwa sababu mimi sina shida na mtu yoyote, sina conflict na msanii yoyote ambaye mtu mwingine tofauti ambaye ulimuona TMK ile ya mwanzo.
Okay. Ya mwanzo. Bala lako sio la kitoto. Bala lako pamoja na vijana wako pamoja na KR Mula, naona bado ile pumzi ile ya TMK bado ipo. Fanya vitu ambavyo mpaka vijana wa sasa hivi ambao wako stejini. Yaani unashuka alafu wanaona da, mimi naenda kufanya nini?
Ameniambia hata Lavalava Maromboso ameniambia wanatamani nao wakiingia wakapige mapanga.
Nenda.
Lakini hii ni formation ambayo tulikuwa nayo sisi way back toka tumeanza muziki. Unajua sisi tukiendaga pale juu kwanza tunasali, tunamuomba Mungu, na sisi ni watu wa training, sisi ni watu wa sports. Tunatumia nguvu nyingi sana kwenye performance. Kwa hiyo ndo kama hivyo mpaka umeuliza swali kwamba umeona energy kubwa imetumika pale. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwa kuonyesha kwamba uwezo upo na bado tunao. Unajua watu walitumisi. Na mimi nilikuwa nawaambia watu wale members wapo, alifariki ni YP peke yake, lakini wale wengine wapo. Jinsi gani ya kuwavuta na kuweza kuwaleta kwenye stage kama nilivyokuja hapa na wanangu wote Stiko, Ommy na KR. Ni ukaribu na uzuri kwa sababu sisi ni familia, hatuna matatizo, tunaongea vizuri, mashabiki wapate burudani kama walivyopata leo.
Okay, sawa. Wewe unaona tofauti ipi muziki wetu ule wa kitambo kipindi kile na sasa hivi? Unahisi wapi tunakwama vijana wa sasa hivi? Mheshimiwa Temba ni mzoefu kwenye mambo ya show, mzoefu kwenye muziki, legend, na unatakiwa kuwaasa vijana ambao wanafanya muziki sasa hivi. Unahisi wapi tunakwama?
Wasanii kwenye mziki wetu hatujakwama. Hatujakwama, ni kujiongeza, kujua unatakiwa ufanye nini ufike wapi. Kujiongeza kwamba kuanzia mavazi, muonekano, kunyoa, ukaribu na watu. Mziki umebadilika sasa hivi, dunia yote imehamia mkononi kwenye smartphone. Kwa hiyo unatakiwa ubadilike kuanzia picha. Tofauti na kati sisi tunafanya, unajua kulikuwa kuna Instagram, smartphone zilikuwa hakuna na simu za touch. Kwa hiyo mziki sasa unajua kwamba mziki unakwenda mbele, watu wanawakilisha. Unaona Platinum Diamond, hichi anachofanya ni kikubwa sana. Pale nilikuwa nazungumza naye nikamwambia, mwanangu hongera. Wewe umefungua njia kwa wasanii, sio Tanzania, Afrika. Sijui kama kuna msanii Afrika ana TV, ana radio. Ni kitu ambacho amethubutu kufanya. Wengi walikuwa wanaogopa. Kwa sababu gani? Wanaogopa kwa sababu kuna challenge na conflict za radio nyingine, za TV nyingine. Lakini yeye kijana kama yule mdogo mdogo wangu amefanya kitu ambacho ni kijasiri. Mheshimiwa, naamini Mheshimiwa Rais mwenyewe ameona na amesaidia mpaka hapa alipofika. Kwa hiyo yeye anatupa sisi moyo kaka zake kuweza kumsupport na sisi tuweze kufanya kikubwa ambacho naamini kuna watu wanataka kufanya mwanzoni, kuna watu wakawa wanazuia. Kwa sababu hii ni vita. Anachofanya yeye ni biashara. Unapoona kwa biashara, mimi hapa nauza nyanya, wewe unauza nazi, lakini mtu yule anauza nazi anaweza akakwambia wewe bwana, sogeza nyanya zako zitavunja nazi zangu. Umeona? Kwa sababu kwamba sogeza nyanya zako zitavunja nazi zangu.
Sogeza nini?
Afu wakorofi hao.
Sababu mziki ni biashara, ina wivu, ina conflict, lakini mimi nampongeza, amethubutu na ameweza. Nimemwambia pale leo, nikamwambia tushikamane, twende tulipokuwa tunatakiwa kufika. Sababu kama kaka zake kuna wasanii wakubwa wengi walikuja hawakufika anapofika yeye, lakini kwa njia tofauti. Congratulations Platinum.
Safi kabisa. Kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye wanaunda kundi la TMK Wanaume Family, KR mimi naweza nikasema uko kimya sana. Unaweza ukanisahihisha kama nitakuwa nimekosea, ila uko kimya sana, tofauti na Mheshimiwa Temba, tofauti na Chege, tofauti na Juma Nature. Tatizo ni nini bro?
Mimi naweza kusema sometimes unasoma mchezo game unasoma, kwa sababu ukimya wangu sio kama ukimya hapo usiwasiliane na hawa. Umeona huyu Temba? Huyu Temba mimi nakutana naye mara kibao. Ukimya wangu nawasiliana, yani ukimya wangu upo pale pale, lakini nawasiliana naye sometimes, nawasiliana naye, au sio? Hapo fresh maisha yanaendelea. Unajua sometimes unajua kuna kitu kinaitwaje ujue? Kusoma game. Kusoma game lazima uangalie watu wanafanyaje, au sio? Mimi namwangaliaga huyu, namwangalia. Mimi siangaliagi hao, naangaliaga hadi wasanii wenzangu wengine wa nje, au sio?
Lakini namkubali sana mwanangu kwa sababu ana IQ ya kusoma nini tufanye yani. Huyu akiniambiaga hata akiniamsha asubuhi, huyu akinikulupua ananiambia tufanye hiki, najua huyu kaamkaje yani. Kama yeah, yes.
Okay, kwa hiyo wewe umerudi vipi sasa baada ya kusoma mchezo? Umeona wapi pana matatizo na umekuja kuziba hilo pengo?
Tatizo lilikuwa kitu kimoja tu kwamba zamani tulikuwa tunasema labda akitoa ngoma KR Temba asitoe ngoma kwa sababu tumsubirie, lakini sasa hivi tumesema kila mtu atoe tu kwa sababu kila mtu ana wapenzi wake, washabiki wake. Na katika kundi sasa kama timu ya taifa, kwenye kundi kama timu ya taifa kuna watu wanampenda Ajibu, kuna watu wanampenda si Mkude, kuna watu wanampenda si nani, unajua hii kama timu ya taifa manake, au sio? Kwa hiyo nimegundua kitu kwamba kumbe sisi tunatakiwa tufanye kazi tu, kazi tu.
Hakuna la masiara.
Hakuna masiara tena.
Okay, tumeona show yako umefanya kitu ambacho ulikifanya miaka 10, miaka 15 iliyopita wakati ndo TMK ina hiti vizuri. Yaani umekuja na nguvu ile ile. Unaelewa vizuri? Yaani unahisi hii nguvu ulikuwa unaikusanya hivi kwa ajili ya hii show au tutaendelea kumuona KR mule huyu huyu?
Kwanza hii nguvu kwa sababu ya hawa wote hao, umeona hao, kwa sababu ya Temba, kwa sababu ya Stiko, kwa sababu ya Omi. Hii nguvu yote imejikusanya pamoja, au sio? Hii ni kitu cha kufanya. Unajua kuna kitu unasema leo nafanya, let's do that, au sio? Let's do this. Ndio ilikuwa nguvu hii, yani kwamba sio nguvu ya kitoto wala sio nguvu ya mtu mmoja mmoja. Yaani unajua kama kwenye timu nilisema, narudia tena, kwenye timu mtu ana individual skills au sio? Skills individual. Huyu ana individual skills, ana individual skills, ana individual skills, mimi na individual skills, au sio? Ukiunganisha inakuwa kama stars, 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 stars.
Okay. Ni mmoja wa msanii ambao wakati TMK inapangaranyuka kidogo ulienda upande wa Juma Nature. Unaelewa vizuri? Ulienda upande wa Juma Nature tukawaacha Chege na Temba wakawa wanafanya kazi wenyewe wameshikamana. Lakini sasa hivi naona huko unashirikiana zaidi na Temba. Kwa Juma Nature imekuwaje? Au
Mimi naweza kusema kitu kimoja. Umeona huyu? Sio kwamba Juma Nature kwamba sishiriki. Yaani Juma Nature forget about. Mimi sitaki mambo ya Juma Nature, usiniambie Juma Nature. Juma Nature mbinafsi, simpendi, simtaki. Usinioji tena kuhusu Juma Nature, simtaki, mbinafsi, hajui kazi, analewa sana. Kausha. Hivyo tu. Ndio hivyo.
hutaki kusikia kabisa?
Sitaki, sitaki tena. Mimi nataka nisikie kuhusu habari ya Temba, Stiko na labda Dogo Omi. Sasa hivi labda hivyo. Akiacha kulewa nitamsikiliza. Basi.
Kwa wewe hutumii kinywaji kabisa.
Mimi natumia lakini sizidishi kama hivyo, sitoki nje ya mstari.
Tatizo. Okay, sawa. Na Chege vipi?
Achege mshikaji. Wakigoma yule? Wakigoma mshikaji, atabakia kwa mshikaji fresh tu. Barida, baridi.
Okay, sawa. Mara ya mwisho kufanya show kukaa jukwani ni lini?
Mara mwisho, mmoja mimi na show kila siku. Usiniambie mara mwisho, mimi mara mwisho yangu. Mara mwisho leo.
Okay, sawa. Hizi show kubwa kama hizi Wasafi Festival labda nini? Hizi kubwa nazungumza, achana na zile za mtaani. Hizi kubwa hizi.
Hizi
Kuja kujumuika na wasanii wengi kama hivi.
hii nimeimiss, niliimiss, sijaifanya kusema kweli. Nimeiona afu nimeipenda. Leo bahati nzuri nimeona watu wengi sana. Nimewakubali watu wengi. Yaani wanaowakubali nimewakuta hapa hapa, au sio?
Sawa. Niliona unaimba nyimbo moja ya Lavalava.
Saula. Kwa nini unamuogopa nani Saula? Naikubali ile mwanangu. Yaani hata nikienda kuoga bafuni, kwa naoga bafuni na mtoko hivi. Naoga unamuogopa nani Saula? Yaani na kipande changu cha sabuni cha mbuni kile naoga. Nakubali.
Labda hujawaza kufanya naye ngoma kwa ajili mwanao unamkubali.
Nishamwambia ashaelewa. Kaelewa. Kaelewa. Kwa sababu mdogo wangu hapo yeye mwenyewe kwa ale bahati nzuri leo tumekaa tumeongea. Alisema mimi kwa nakusikiliza sana blaza. Lakini nikasema fresh, haina shida, haina tatizo, tutafanya kazi, au sio?
Okay, tunakuja na ngoma gani sasa?
Hiyo ya ukiacha Saula. Mimi hapa nitampanga mdogo wangu.
Wewe ya kwako sasa bila Lavalava.
Bila Lavalava. Kuna dude moja inaitwa kufuli lile. Kufuli, kufuli.
Mbona cheka? Mbona cheka sana?
Kufuli.
Anacheka, anacheka.
Dude inaitwa kufuli.
Kufuli.
Majina ya nyimbo zake, kwa sababu unajua huyu ni mkongwe, yuko kwenye muziki siku nyingi. Bwana, yale majina ambayo kwa mtoto wa miaka 30, miaka 28 kurudi nyuma ni ngumu.
Ana majina unique.
Hiyo kufuli naijua kwa sababu amezungumzia kufuli, yeye alizungumzia underwear. Umeelewa? Sasa unaelewa underwear kazi yake nini? Ndio tunamuuliza kufuli. Tuache hiyo.
Okay, sawa. Okay, tunamalizaje sasa? Nawaambia nini watu ambao walikuwa wanakubali sana KR Mula?
Mimi nawapenda sana, alafu nawapenda mno, nawapenda kupita kiasi. Alafu maisha ndio haya haya.
Hakuna mengi.
Kama ipo ipo, kama hamna. Alafu sisi ndio sisi, wengine shauri yako.
Okay, msalimie Juma Nature.
Mambo. Mambo vipi? Oya Juma Nature, sisi tunaendelea na kazi zetu. Shauri yako. Jiangalie. Kama tulivyo unavyotuona hivi hivi. Hatuendi hatupepesi macho. Kama ipo ipo, kama hamna ndo zetu, ndo zetu mwana kwetu. Ya.
Tisha sana ndugu yangu.
Eh?
Tisha sana.
Oi, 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 oi.
Wewe wanangu, mambo vipi?
Kama kaa
Umefanya kitu kikubwa sana, umepita kwenye mistari ya, umepita kwenye sehemu za Chege. Nini? Unamsikiza sana Chege au vipi?
naweza kusema kwamba tunasikilizana. Yaani Stiko anaongea Stiko.
Kwanza nani? Okay, sawa, watu wa kuongea.
Yeah. Kwamba mimi na Chege tunasikilizana, kwamba Chege anasikiliza mimi namsikiliza pia. Na anapokopo hayuko Chege au sipo hayupo Stiko, si kwamba eti kwamba tusifanye vile ambavyo anatakiwa tufanye. Anatakiwa tufanye vile vile kama hakuna pengo yani, unafahamu?
But Stiko bwana ni msanii mkubwa sana.
Yeah.
Msanii mkubwa sana, lakini sasa hatukuoni vizuri, hatukuoni vizuri. Nikisema hatukuoni vizuri hizo unanielewa.
Naelewa. Hapa katikati unajua mimi nilikopo ni mtu wa kunyuti sana kusikilizia crew, unafahamu eh? Na mara nyingi sana ndugu zangu akina Temba ndio walikuwa wanafanya Chege Temba Chege Temba, mimi nilikuwa namsumbua Chege na Temba kwamba wanangu vipi, mbona sielewi ngoma za kundi nini nini, amba subiri kausha Stiko, basi mimi nikana nyuti. Lakini ilipofikia nikaona sio kesi, na mimi sasa nimeanza kuachia project zangu mimi kama mimi. Yeah, kama sasa hii hapa mimi na mzigo nimeshaachia, nimeachia jana na ngoma mpya nimeachia inaitwa Bubu.
Unakuja na nini?
Mpaka sasa ukiingia tu mtandaoni kisearch Bubu pale nimefanya Chidi Benz. Yeah.
Uko na Chidi?
Yeah, niko na Chidi Benz chuma.
Sawa.
Yeah, hivyo yani.
Okay, umejipangaje sasa kwa ajili ya muziki? So, muziki umebadilika. Tofauti na zamani, muziki umebadilika sana. Umejipangaje sasa kuja kupambana na soko ambalo lipo sasa hivi mtaani?
Yeah, kikweli nimejipanga vizuri kwa sababu kipindi chote ambacho nilikuwa nimekaa kimya, nimesoma vizuri game ilipokuwepo sahihi, nini ambacho natakiwa nifanye sahihi. Kwa kuhusu hilo watu wasio na shaka kuhusu mimi yani nimejipanga vizuri vizuri kinoma noma. Nyanja zote yani nimejipanga vizuri hivyo.
Okay, toa neno moja basi kwa mashabiki.
Yeah?
Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Yeah, neno la mwisho kwamba kama kawa kama dawa, Stiko hapa, ngoma yangu mpya inaitwa Bubu. Ama vipi bwana eh? Wacheki tu hapo mtandaoni, wa download ngoma, wa request kwenye maradio yote na TV. Sana tu.
Shout out sana, shout out sana. Oi, niambie mwanangu. Toa hai kwa mashabiki kwanza, ambao mashabiki wa TMK Wanaume Family.
I'm the winner. Kila mechi nayocheza wakinipima macho yangu juu ya fedha. TMK kwa wajanja, ukijitusi jeneza tunakufikia yani, au sio bwana? Kichwa hapa TMK Wanaume Family for real. Niambie baba.
By the way, mimi najua wasanii wote ambao wanatoka TMK Family ni nondo, magenius, ni watu ambao wanaelewa sana na wanaojua muziki vizuri, wanajua hip hop, wanajua trap vizuri sana. Lakini sasa inakuwaje kudorora kutoa ngoma? Tatizo nini?
Baba, kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi nimelelewa TMK, au sio bwana? Kwenye kutoa ngoma nilikuwa niko kimya. I think kwamba nishatoa ngoma moja mbili tuseme. Hazikufika pale unatakiwa kufika, au sio bwana? Lakini watu wengi sana wanamjua Ommy, Ommy, Ommy kichwa, au sio bwana? Lakini nilianza bado afu nikawa niko chimbo kidogo shule kimtindo huku na huku, lakini kila kitu kiko sawa. Yeah.
Una project yote ambayo tayari umeiachia au?
Yeah, project ipo, nimetoa nyimbo moja inaitwa Wanakopi, imebang sana. Nimetoa nyimbo moja inaitwa Wakati, niko mimi Chege na Nura. Nimetoa mbona zime trend kimtindo.
Waambie neno moja basi mashabiki wa Ommy.
Au sio bwana? Kichwa. Ommy jina la kuzaliwa nyumbani lile la kwenye kitambulisho.
Mimi nasisitizia ujamaa, kuna watu wengine wanasema kwamba mbona Ommy ndo nani?
Ila
Huyu mtoto mbaya sana.
Huyu mtoto unajua ana gorofa lake, kajenga gorofa lake kule Mwasonga huyu mtoto.
Mwembe mdogo au sio Kigamboni?
Mwembe mdogo. Huyu mtoto mbaya, hapo anajua mashairi. Unajua kiuzuri anajua mashairi mtoto. Mimi namkubali na naishi naye nampenda, maisha yanaendelea kwa sababu ya huyu mtoto. Yaani anajielewa. Kama ipo ipo kama
Mpiga mistari mmoja.
Au sio? Juu ya meza weka vodka inagiza, mpe chochote, nina pesa za kutosha, alafu baby kama zote. Tukitumia tubakistu na kesha, ukipoteza simu matumizi yameongezeka. Wapigie simu kabla giza lijaingia, juu ya meza pakti la fegi, ongeza kreti la bia. Atupo sheli, acha kujishtukia, washa. Macho tazama kushoto kulia. Macho tazama kushoto kulia. Nahisi njaa, jikoni kumenona. Mchemsho wa supu, agiza nyama choma. Lete mishkaki, usisahau pilipili. Wetazikisha bili yangu, zungusha mbili mbili. Masawe kijiti hawezi kukosa hapa Stick Master.
Hana leo, hana kiko wapi?
Stick Master, Stick Master.
Stick iko wapi?
Kijiti kwa kijiti.
Stick Master, iko mfukoni Stick Master.
Anacho. Iko hapo.
Stick Master, au sio bwana? Huyo brother Mheshimiwa Temba namheshimu sana, au sio bwana? Yeye alinifanya mimi nikaitwa kichwa. Au sio bwana? Na jina hili kwenye historia alilitoa huyo. Au sio baba? Ila kazi zinaendelea.